Rayvanny.
Nakuja kukaa Tanzania mimi jamani na hii shepu.
Wa Machanya. Hapo asikia?
Eh.
Hizo ukiwa nakuja hapo sio nakuja na story za hivyo. Mela.
Jamani mwenye betri ni azime nimpigie Rayvanny.
Hivi Machanya unamuelewa huyu lakini?
Simu yenyewe inazima. Hapo wewe na Rayvanny, simu yako imezima.
Betri sinayo mimi.
Jamani, kuna kikao gani hapa? Baba Jetu na masupu asubuhi asubuhi.
Sasa mke wangu, mbona asubuhi kufuatana kazini vipi?
Sio na kufuata, nilikuwa napita naenda huko.
Kumekucha. Sikia nikwambie shemu. Na hapo umemkuta ni asubuhi. Bado mchana, marosti, maini, mawali. Wewe usinikonyeze. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Unachokifanya kinipendezi. Nilikuwa nimekukaria. Mwambie mama mtu. Shemeji mwambie.
Wewe baba Jetu, nyumbani nimeniachia 2000 moja. Unaona, nimenunua viazi kama kawaida yako.
Mke wangu, ni leo tu sio
Dada, acha mimi nikwambie ukweli. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Kwanza nimekuonea huruma. Huyu ni mteja wangu maarufu. Nawaga namuita bosi akifa haozi.
Wewe naye muongo.
Akianza kunywa supu Jumatatu mpaka Ijumaa. Kumbe nyumbani wachi matumizi wewe. Huo ni ukweli.
Simkonyeze.